Je, uko ndani ya mkoa wa Tabora na ungependa kusafiri nje ya mkoa au kusafirisha mzigo na vifurushi kwa usalama na kwa bei nafuu kabisa? Ondoa shaka kuhusu hilo. Friday Agent ni wakala wa mabasi yote yaendayo mikoa yote Tanzania. Friday Agent kwa sasa wanakutangazia wewe mwananchi na mkazi wa Tabora kuwa wanakatisha tiketi za mabasi kwa abiria wa mabasi yaendayo mikoani na wanatuma na kupokea mizigo na vifurushi kutoka mikoa yote kwa bei nafuu kabisa. Ukiwa Friday Agent, uhakika wa safari na mabasi salama yenye uhakika wa safari isiyokuwa na bugudha wakati wa safari, kwani mabasi hayo ni imara na yamekidhi viwango vya abiria kufika na kufikisha mzigo kwa wakati. Friday Agent wanapatikana stendi kuu ya mabasi mkoani Tabora. Ofisi zetu zipo barabara ya vumbi kuelekea Toronto, mkono wako wa kushoto, jengo namba 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0621529067 au 0742929405. Friday Agent, usafiri wa uhakika.
Thank you very much for the opportunity and good morning, everyone. Tabora is a good team, obviously tough match. You can see with their recent results, especially against Azam, you can see that they played a good game, very disciplined. They didn't concede any goals, and they also had some chances. So we must respect them, not undermine them, take the game serious because it's going to be very tough. I believe in our squad. The mood in our camp is good. We've been preparing well. What we see in training gives me hope. It gives me positivity. But we have to work very hard if we want to win this game, because we are playing away against a very disciplined team tactically. So they'll be looking to come all out and attack and create chances and get goals. So we have to reduce the number of mistakes, the mistakes that we made in the last two matches. But it will get better. I'm hopeful with our squad. We've analyzed our own team, and I'm hopeful and positive.
Okay, nadhani swali kama kuna swali.
Nataka nimuulize kocha kwamba baada ya ligi kurejea, Singida Fountain Gate imepoteza performance ile ambayo alikuwa nayo hasa kwenye michuano ya Mapinduzi. Hii inasababishwa na nini? Pengine baadhi ya wachezaji kutoka.
Yeah.
Sawa, nilikuwa namuuliza coach kwamba kwenye mchezo kabla break ya AFCON walikuwa na performance nzuri sana ukianzia kwenye michuano ya Mapinduzi, lakini baada ya kurejea ligi kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar performance ilikuwa chini mpaka anakuja mchezo unaofuata. Pengine changamoto ni nini? Mabadiliko ya wachezaji ambao wameondoka au ni kwamba bado timu haija gain momentum kama ambavyo ilivyokuwa kwenye kabla ya ligi haijasimama?
His question is that before the break, season break, the team performed well better. But soon after resuming the league, the performance of the team, it is not like what is performed before. What do you see the changes of the players is a reason for that makes the changes of the teams generally, or there is another issues technically?
We've always had a very good squad and a big squad. So you can see some players maybe were transferred to other clubs. Like most teams, they've transferred players. And then we still have a good group of good players. Maybe 50% they were not getting match minutes. Maybe they are not match fit if you look at the first round. But their quality, if you look at the quality, Habibus, Gian, Nicolas. So now they are getting their match confidence back. They are getting their game fitness back. And you could see the quality of their performance, even in the past two games, Kagera Sugar, Prisons, and even our cup game, FCA Talents. So hence I'm saying I'm happy with the group, small group, but quality players. Maybe the 4-5 games, they will get their rhythm. And I'm positive once they get their rhythm, win one match, and then the team will continue getting the winning streak again. So I'm very positive because they are working very hard in training. So The reflection of the results is not the reflection of what is happening in our camp. Our camp is happy, the training is good. We just need to show our fans there that they want a win. We want it too.
Okay.